Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Huu ni mfululizo wa masomo maalum yanayoegemea kuangalia Biblia kwa undani wake, kuanzia kufahamu Biblia ni nini, Mungu ni nani na uungu wake, ubatizo, neema ya Mungu, uinjilisti na mambo kadha wa kadha. Hivyo basi tunakuwa na nafasi ya kuitazama Biblia, kuzama chini kabisa kwenye mizizi, kufahamu misingi ya imani katika Ukristo wetu. Mara nyingi tumekuwa na mafundisho ambayo yanalenga mada fulani maalum, lakini huu ni mfululizo utakao kusaidia kuifahamu Biblia kwa undani wake. Na hivyo basi, ikiwa wewe ni mara ya kwanza kusikiliza kipindi hichi, hii ni sehemu ya pili katika eneo la kwanza ambalo tunatazama Biblia ni nini na chimbuko la Biblia na mambo ya kuzingatia katika usomaji wa Biblia. Ikiwa kupata sehemu ya kwanza ya fundisho hili, basi unaweza kuwasiliana nasi tuweze kukusaidia kupata sehemu ile ya kwanza. Sasa leo tutaangalia mambo ya kuzingatia katika usomaji wako wa Biblia. Mambo ya kuzingatia katika usomaji wako wa Biblia. Yako mambo makuu 7 ambayo unapaswa uzingatie pale ambapo unataka kwenda kusoma Biblia. Jambo la kwanza ambalo unapaswa uzingatie ni kufahamu kiini cha Biblia ni nini. Kufahamu kiini cha Biblia ni nini. Ukikosa shabaha katika eneo hilo, basi utajikuta hata Biblia yote hauielewi au unaenda katika mambo ambayo si ya msingi sana wewe kuyafahamu. Kwa mfano, ukisoma Biblia utakuta ni mkusanyiko wa habari nyingi na taarifa nyingi. Biblia ni mkusanyiko wa nyimbo nyingi. Kusoma kitabu cha Zaburi ni mkusanyiko wa mashairi mbalimbali, kitabu cha Zaburi na kitabu cha Ayubu ni mkusanyiko wa historia mbalimbali ya watu pamoja na mataifa. Imebeba mithali, lakini pia imebeba unabii, lakini pia Biblia imebeba maisha ya watu. Kwa hiyo kuna migawanyo mingi katika Biblia. Hivyo basi usipojua kiini cha usomaji wa zile habari, unaweza ukajikuta unakosa hata shabaha ya kufahamu nini maana ya Biblia kwa ujumla. Hivyo basi kuifahamu Biblia ni sasa tu unakwenda katika maktaba fulani, alafu unakuta kitabu cha aina fulani. Utakuta kile kitabu kimeandikwa jina la kitabu. Kwa mfano, unatafuta kitabu cha hisabati, utakuta kimeandikwa hisabati. Unatafuta kitabu cha Kiswahili, utakuta kimeandikwa Kiswahili. Unatafuta kitabu cha biolojia, utakuta kimeandikwa biolojia. Maana yake ni kwamba unapofungua kule ndani utakutana na habari zinazohusiana na biolojia au zinazohusiana na hisabati. Lakini huwezi ukakuta kitabu cha biolojia ukafungua ndani ukakuta habari za hisabati. Kwa jina la kitabu linaeleza pia tafsiri iliyoko ndani yake. Hivyo basi na sisi tunaporudi katika Biblia ni lazima ufahamu kwanza maudhui na makusudio ya Biblia ni nini, au lengo la Biblia ni nini. Hivyo basi ni vizuri kujua kwamba Biblia nzima kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya linamlenga mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kwa hiyo tunasema Biblia ni kitabu cha ukombozi ulioletwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo lengo kuu la Biblia ni ukombozi ulioletwa na mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo, ambaye ndiye Bwana wetu na Mungu wetu. Kwa hiyo ni lazima ukajua kiini hicho, kwa sababu usipojua ndio hapo unakuta wengine wanatoka na mafundisho ambayo hayawasaidii au hawajenge watu. Utakuta mtu anachukua fundisho la uchawi huko huko, mwingine anakuja fundisho la uchumi, mwingine anakuja na fundisho la kimaisha. Mambo hayo ambayo si msingi au sio kiini cha fundisho kuu katika Biblia. Kwa hiyo ni vizuri unapofungua Biblia yako, jambo la kwanza lipo kichwani mwako kwamba unaenda kusoma habari zinazomhusu Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba habari zote zilizoko ndani ya Biblia zinamlenga mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima umuone Yesu Kristo katika kila habari. Iwe ni shairi unalisoma, iwe ni nyimbo unaisoma, iwe ni mithali unaisoma, iwe ni historia ya maisha ya watu unasoma, lazima uone kiini cha ukombozi ulioletwa na Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hayo mambo mengine sasa yatafuata baadaye, lakini kiini cha kwanza ni Yesu Kristo Bwana wetu. Sasa hilo ni jambo la kuzingatia hapo, lakini katika hilo hilo lazima ufahamu pia kwa nini Biblia imegawanyika sehemu mbili, kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Ni lazima pia ufahamu kwa nini visingekuwa ni vitabu ambavyo vimeenda moja kwa moja, havijagawanywa katika Agano la Kale na Agano Jipya. Pia katika usomaji wako ni lazima ufahamu. Hivyo basi kufahamu vizuri, jua tu kwamba habari tumesema zinazozungumziwa ni za Yesu Kristo, na habari za Yesu Kristo zimeelezewa kwa upana wake katika Agano Jipya. Lakini sasa hili sisi kuelewa habari za Yesu Kristo ilipasa kuwe kuna utangulizi fulani nyuma, na sababu ziko kuu mbili kwa nini Agano la Kwanza au Agano la Kale lilitangulia. Sababu ya kwanza, maandiko yanasema Agano la Kale limekuwa kivuli cha kueleza mambo ya Agano Jipya.
Agano la Kale limekuwa kivuli cha kueleza mambo ya Agano Jipya. Maana yake kwamba unapoona kivuli unaweza kupata taswira ya jambo fulani kabla ile jambo lenyewe kuonekana lilivyo. Na hivyo basi hata utakapokuja kuliona jambo lenyewe isiwe kwako ni surprise au isiwe kwako ni jambo ambalo je kuingia katika akili yako kabisa. Kwa mfano ukisoma kile kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 17 kuanzia ule mstari wa 16 na ule wa 17, maandiko yanasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula na vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Angalia mstari wa 17, inasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Umeona, mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Kwa hiyo kumbe Agano la Kale na baadhi ya sheria zilizoko kule zilikuwa zinaeleza, zinatupa tu picha ya Agano Jipya. Umeona, zinatupa picha ya Agano Jipya. Ukisoma tena kitabu cha Waebrania sura 8 mstari wa 5 na Waebrania sura 10 mstari wa kwanza, utaona inazungumza jambo lile lile. Mambo hayo yaliandikwa kwa mifano kama kivuli kutupa sisi kuelewa, kuona picha ya kile kitu ambacho kinakuja. Ndio maana ukisoma habari ya wana wa Israeli, ukisoma utaona hata ule mwamba ambao Musa aliupiga kule jangwani ulikuwa unamzungumzia Yesu Kristo. Kwa kumbe ni Yesu Kristo pale alikuwa anatoa maji uzima. Kwa ilikuwa ni kivuli kinachotueleza Yesu anayekuja. Ndio maana watu wa zamani walikuwa wanamtumainia Yesu anayekuja ambaye ni mkombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo ilikuwa inatengeneza njia ya kuelewa vizuri Agano Jipya linapokuja. Hata tunapoona kafara za wanyama, tunapokuja kuona Yesu atachinjwa pale msalabani, ilikuwa ni kutupa sisi uelewa zaidi, kwa sababu kama Yesu angechinjwa afu tunasema pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi, alafu Agano la Kale lilikutangulia kutuonyesha jinsi gani wanyama wanachinjwa, damu yao kumwagika kuleta ondoleo la dhambi au kufunikwa kwa dhambi, tusingeelewa vizuri. Kwa hiyo ni kivuli cha Agano Jipya. Kwa ndio maana lazima tusome Agano la Kale ili tuweze kulielewa Agano Jipya. Huwezi ukasema nasoma tu Agano Jipya, Agano la Kale sisomi, hutaelewa lolote. Lakini sababu ya pili hapo hapo kwa nini Agano la Kale lilikuwepo au Agano la Kwanza lilitangulia ni kwa sababu lilifanyika kama fundisho la awali la utotoni. Fundisho la awali la utotoni. Unajua, tunapokuja katika kumwelewa Mungu tunapitia hatua ya utoto na utu uzima. Haiwezekani ukaenda moja kwa moja kumwelewa Mungu na mpango wake wa wokovu kwetu sisi wanadamu kama hukuwahi kupitia katika utoto. Ndio maana tukisoma kile kitabu cha Wagalatia sura 4 mstari wa kwanza mpaka 7, labda tusome pale Wagalatia sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka 7. Sikiliza hii habari. Maandiko yanasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wakati. Umeona, hata ulipowadia utimilifu wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Umeona, na sisi tunafananishwa kwamba zamani tulikuwa kama watoto wadogo, na mtoto mdogo ana tofauti na mtumwa kulingana na maandiko hayo. Anatumikishwa, analazimishwa kufanya jambo fulani. Na hivyo basi anapokuwa mtu mzima, basi hahitaji tena kutumikishwa, lakini anaelewa lile agizo alilopewa na mzazi wake, hivyo basi analifanya na kulitimiliza katika pasipo kushurutishwa. Kwa mfano, mtoto mdogo atalazimishwa kwenda shule, mtoto mdogo atalazimishwa kuoga, lakini akishakuwa mtu mzima anajua sababu kwa nini analazimishwa kuoga, kwamba anapaswa kuoga mwenyewe pasipo kulazimishwa. Na hivyo basi Mungu alitanguliza agano la sheria ili aliweka kama sheria kwetu, ilifanyike kama sheria, lakini Mungu lengo lake sio kutupa sisi amri au sheria. Lengo lake ni kufanya zile sheria na amri zitokee ndani ya mioyo yetu pasipo shuruti. Ndio maana lilitangulia kwanza agano la kwanza la sheria. Ndio maana Yesu anasema sikuja kutangua torati bali kuitimiliza. Amri 10 Mungu hakuja kuzivunja, bali ni sisi tuzitimilize ndani ya mioyo yetu pasipo kuambiwa au pasipo kuwekewa amri au mashtaka. Umeona, hiyo ndio sababu kwa nini lilitangulia agano la kwanza. Lakini pia ili kukua, lakini pia ukiwa kama mtu mzima kabla ya kufahamu mambo ya kiutu uzima. Kwa mfano leo hii wewe ni mtu mzima, unajua 1 jumlisha 1 ni 2 kwa akili yako, lakini mtoto mdogo ukimwambia 1 jumlisha 1 ni 2, si rahisi kupata jibu. Yeye itahitaji utumie vitu kama vijiti. Utaweka vijiti chini au mawe chini, utachukua jiwe la kwanza na jiwe la pili, utaambia ni jiwe moja ili jiwe la pili, yachanganye mawili ya hesabu, Akihesabu atapata mawili, ataandika jibu ni mbili. Kwa hiyo mtoto atahitaji kutumia vitu kama visaidizi ili kupata kufahamu zaidi, lakini unapokuwa mtu mzima huhitaji tena visaidizi. Na ndio maana hata sisi tulipokuwa katika agano la kwanza, agano la kale, Mungu alitumia sura nyingi au alitumia mambo mengi kama vile kutokula vitu fulani, vyakula fulani ambavyo katika hivyo vitatutia unajisi. Lakini lengo la Mungu sio kwamba vile vyakula ni vibaya kwetu, bali Mungu alivitakasa vyote. Lakini sasa vilikuwa vinatufundisha nini? Lazima ujue fundisho lililo nyuma ya vile vyakula, kwamba sisi hatupaswi kufanana na tabia za wale wanyama ambao walikuwa ni najisi. Umeona? Kwa hiyo agano la kwanza lilitangulia na agano la kale lilitangulia kutuwezesha sisi kulielewa agano jipya ambalo linamzungumzia Yesu Kristo kwa ndani. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kwa nini kuna agano la kale na agano jipya. Kwa hiyo unaposoma hakikisha unasoma maagano yote mawili. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia unaposoma Biblia, kwamba fahamu kiini cha Biblia ni nini, kwamba kiini cha Biblia ni habari inayomhusu Yesu Kristo na ukombozi kwa mwanadamu. Kwa hiyo unaposoma angalia kwanza katika ukombozi wako, alafu sasa hayo mengine ndo atafuata baadaye. Mafundisho mengine kama mafanikio, mafundisho mengine kama maisha kawaida na mambo kama hayo, busara na hekima na ufahamu, hivyo vinafuata baadaye. Lakini kiini cha habari ya kwanza ni Yesu Kristo ambaye alituletea sisi ukombozi wa roho zetu. Kwa hiyo habari ya kwanza inayopaswa kuhubiriwa katika Biblia ni habari ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ulifahamu unaposoma Biblia, uone katika sura hiyo. Lakini jambo la pili la kuzingatia katika kusoma Biblia, jambo la pili la kuzingatia katika kusoma Biblia, weka fikra za kuisoma Biblia yote na uisome Biblia yote. Weka fikra za kuisoma Biblia yote na uisome Biblia yote. Kuna umuhimu wa wewe kuisoma Biblia yote, na watu wengi wanapenda kuanza tu Biblia na kufungua vifungu fulani, labda kufungua kitabu cha Zaburi sura 22 inasemaje, kitabu cha Mathayo sura 10 mstari wa 5 inasemaje, anasoma tu vihabari vifupi fupi. Hiyo ni vizuri, lakini itakusaidia wewe ambaye unatamani kuijua Biblia, wewe ambaye unatamani Roho Mtakatifu akufundishe katika neno lake. Hivyo basi unapaswa ujue kujiwekea nidhamu ya kuisoma Biblia yote. Kwa hiyo ukiamua kusoma Biblia, hakikisha unaisoma Biblia yote kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, na unajiwekea pia na muda wa kuisoma Biblia yote. Ukitumia miezi 6, unaweza ukisoma sura 6 kila siku, ukisoma sura 6 kila siku utatumia miezi 6 kuimaliza Biblia. Ukisoma sura 12 utatumia miezi 3 kuimaliza Biblia. Hivyo basi ni vizuri ukatumia walau hata nusu mwaka kuimaliza Biblia, japo hicho ni kipindi kirefu sana. Lakini soma kila siku sura 6, jijengee nidhamu, jijengee utaratibu, weka kiu ndani yako, weka nia ndani yako. Unasema nitaamka kila siku usiku, nitatenga masaa yangu mawili au matatu nisome Biblia. Kwa hiyo soma kama vile unavyosoma tu, bila kujali kwamba hapo umeelewa sana, hapo hujaelewa sana, lakini ile habari ibaki katika kichwa chako, itakusaidia sana. Unaisoma kwanza Biblia yote, alafu baadaye sasa ndo unaanza sasa kusoma kidogo kidogo. Kuisoma Biblia yote unampa Roho Mtakatifu nafasi ya kuweza kuunganisha hata habari unapoanza sasa kujifunza taratibu. Atakukumbusha habari fulani kwenye kitabu cha Habakuki. Sasa kama hujai kusoma kitabu cha Habakuki, utampa Roho Mtakatifu, utampa ugumu yeye kukufundisha. Kwa hiyo ndio maana kwa nini lazima usome Biblia yote kama muamini, lazima ujifunze kusoma Biblia yote kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, sura baada ya sura, neno baada ya neno, ili maarifa kwanza ya Biblia yote yakae kichwani mwako. Alafu baada hapo sasa ndio unaenda katika hatua tatu ya kuzingatia katika usomaji wako wa Biblia. Sasa jambo la tatu, ukishamaliza kujifunza kuisoma Biblia yote na umeshaisoma Biblia yote, jambo la tatu la kuzingatia, soma kwa kujifunza. Tukisema soma kwa kujifunza, maana yake sasa sio tena kusoma kama hadithi au kama gazeti kama ulivyosoma hapo mara ya kwanza. Sasa unaanza sasa kusoma kwa kujifunza, kwa kuingia ndani. Na kusoma kwa kujifunza ni kusoma kwa muktadha, context. Maana yake ni kwamba utazingatia mambo makuu manne. Jambo la kwanza, unaposoma Biblia yako hakikisha unajua mwandishi ni nani, unafahamu hiyo Biblia iliandikwa lini na iliandikwa kwa nani. Umeona? Ukifahamu hivyo inakusaidia na kujua ujumbe ulioko katika ile habari husika. Kwa hiyo hapo itakufanya usome kwa utulivu, ukitafuta mwandishi aliandika, iliandikwa lini, na ni kwa nini iliandikwa na ni kwa nani iliandikwa hiyo habari. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza kusoma kwa kujifunza, kusoma kwa muktadha. Lakini pia kusoma kwa kujifunza ni pamoja na kumshirikisha mkufunzi wako. Ukisoma kitabu cha Galatia sura ya 6 mstari wa 6, maandiko yanasema umshirikishe pia mkufunzi wako katika mema yote. Maana yake ni kwamba na wewe pia sio tu unasoma alafu basi, lakini pia Pale ambapo hujaelewa, mfuate mchungaji wako, mfuate kiongozi wako wa kiroho, mfuate mwalimu wako, mwambie hapa panamaanisha nini. Maana yake ni kwamba utaweza kuelewa kwa undani zaidi ile habari kuliko kusoma tu mwenyewe na kwenda tu ili mradi. Hivyo basi jifunze pia kumshirikisha mkufunzi wako, mwalimu wako. Lakini jambo lingine la kuzingatia hapo hapo katika kusoma kwa kujifunza ni kujifunza pia kurejea tafsiri mbalimbali za Biblia. Tafsiri mbalimbali za Biblia zitakusaidia sana. Inawezekana unaifahamu Biblia hii ya tafsiri ya Kiswahili, lakini pia ukiwa na ufahamu na uelewa kusoma pia tafsiri mbalimbali itakuongezea upana kuelewa ile habari kwa undani wake. Lakini pia jambo lingine la kuzingatia hapo ni kujifunza pia kusoma pamoja na wenzako, kufanya discussion, kutafakari pamoja na wenzako. Mnapokuwa wawili watatu mnatafakari habari fulani, inakuongezea upana na uelewa zaidi wa kuelewa Biblia kwa undani zaidi. Kwa hiyo usisome tu wakati mwingine peke yako, lakini ukishasoma peke yako mkaitafakari habari na mwenzako mkiwa wawili watatu itakusaidia sana. Kwa hiyo hiyo ni jambo la tatu katika usomaji wako wa Biblia. Jambo la nne la kuzingatia ni kujifunza kwa kutafakari. Kujifunza kwa kutafakari nalo ni muhimu sana. Kujifunza kutafakari ni muhimu sana. Ukifungua kile kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza na pili, angalia neno la Mungu linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Angalia mstari wa pili anasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Kwa sheria ya Mungu ni ya kuitafakari mchana na usiku. Sheria ya Mungu ni kuitafakari. Kwa hiyo neno la Mungu ni la kulitafakari. Kwa hiyo litafakari neno la Mungu, soma utafakari. Unapotafakari maana yake unatengeneza maono ya Mungu katika akili yako, na Mungu anaanza kukuonyesha maono katika ufahamu wako wa ile habari na picha iliyo kamili katika habari ile. Usisome tu juu juu, usisome tu kama vile unasoma habari fulani. Hata kama ushasoma, rudia tena, tafakari, kwa nini hili jambo lilikuwa hivi, kwa nini huyu awe hivi, kwa nini lilitokea kwa namna hii, kwa nini lisingetokea kwa namna hii. Unavyotengeneza picha na maswali unavyojiuliza katika akili yako, utaona Mungu anakupa picha kamili na ufunuo wa lile neno, na utapata ufunuo ambao hujawahi kuona. Kwa hiyo tengeneza picha, tafakari, tulia katika kusoma kwako, usio na haraka katika kukimbia kusoma. Soma kwa utulivu, soma kwa taratibu, ni jambo la msingi sana katika kuelewa Biblia. Lakini jambo la tano ambalo unapaswa uzingatie ni kujifunza pia kwa kuandika. Kujifunza kwa kuandika. Kujifunza kwa kuandika kuna kuongezea wewe kuliweka lile jambo ndani ya akili yako kwa haraka zaidi. Kwa sababu unapoandika maana yake ni kwamba kile kilichoko ndani ya akili yako pia kinashirikisha mwili wako. Kwa hiyo shirikisha uandishi. Unapoandika pale pale Mungu atakupa taarifa na mafunuo na habari fulani na habari fulani na habari fulani. Lakini pia ukiandika itakusaidia kukumbuka baadaye katika kusoma kwako, unaporudia madaftari yako kuangalia Mungu aliyokufundisha, inakuwa ni rahisi kushinda kusoma tu kwenye akili yako. Kwenye akili ni rahisi kupotea, lakini unapoandika pia inakusaidia kuelewa ile habari vizuri zaidi. Kwa hiyo kuwa na daftari, kuwa na kalamu. Mwanafunzi mzuri anapokuwa darasani lazima awe na daftari, lazima awe na kalamu, ana note kile ambacho amefundishwa. Kwa hiyo pale unaposoma, ukiona habari fulani imeingia katika kichwa chako iandike. Ukiona jambo fulani hujalielewa liandike. Ukiona jambo fulani unahitaji kupata ufafanuzi zaidi, andika, itakusaidia sana katika kuelewa vizuri usomaji wako wa Biblia. Lakini jambo la sita, hakikisha unatendea kazi kile unachojifunza. Kuelewa Biblia ni pamoja na kuitendea kazi. Kumbuka kabisa Biblia ni maisha ya watu yameandikwa kule, sio hadithi za kutungwa. Kwa hiyo ni maisha ya watu, maana kwamba wale watu waliishi yale maisha. Hivyo basi na wewe unaposoma unatazamiwa kwenda kuyaishi yale yaliyoandikwa kule. Ukisoma tu alafu utendee kazi, Yesu anasema utafananishwa na mtu ambaye kajenga nyumba juu ya mchanga, upepo kavuma, mvua zikaja, mafuriko yakaja akachukua nyumba ile, kwa sababu haijawekwa juu ya msingi ule imara. Kwa hiyo ili kwamba Biblia ikusaidie kakitendee kazi. Neno la Mungu linakuwa hai pale linapofanyiwa kazi. Usipolifanyia kazi linabakia tu kuwa hadithi katika kichwa chako. Kwa hiyo tendea kazi kile unachojifunza siku hiyo, hebu nenda kakitendee kazi siku hiyo, utaona matokeo ya nguvu za Mungu katika neno lake katika maisha yako. Lakini nguvu za Mungu haziwezi kuonekana kama utendee kazi ile neno. Litendee kazi ile neno sawa sawa na jinsi Mungu anavyotaka ulitendee kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana kutendea kazi. Lakini jambo la mwisho na la saba, unaposoma Biblia la kuzingatia, hakikisha unazingatia kuomba kabla ya kusoma neno. Hakikisha unazingatia kuomba kabla ya kusoma au kujifunza neno. Maombi ni jambo la msingi sana. Maombi yanamkaribisha Roho Mtakatifu, anamwambia rasmi sasa tunaanza kujifunza, Roho Mtakatifu anza kunifundisha. Lakini ile unapokurupuka tu na kuanza kusoma, ngoja nisome habari, unasoma unasoma unasoma. Ni kweli Mungu anaweza kukufundisha, lakini hebu nenda kwa utaratibu, mkaribishe Roho Mtakatifu, mwambie Bwana, naomba unisaidie kuelewa maandiko yako. Roho Mtakatifu, Chukua la Kristo, nipashe habari, unikumbushe, unipashe habari ya mambo yanokuja. Kwa Roho Mtakatifu akishaona uko serious na unataka kujifunza na umekaa na umetenga muda kusoma, basi ndiye anachukua nafasi ya kukufundisha kwa sababu umemfungulia mlango rasmi kwake. Lakini ile unaanza tu, ndio ni sawa, unaweza kuanza wakati fulani, lakini usifanye hivyo kwa desturi. Ukipenda kujifunza utakuwa serious. Hakikisha unaomba, unachukua muda wa kutosha kumwomba Mungu akusaidie kuelewa maandiko na kuelewa kwa undani wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mambo makuu 7 ambayo unapaswa uzingatie. Kwa summary tumesema fahamu kiini cha Biblia ni nini, kwamba kiini cha Biblia ni Yesu Kristo na kwamba lazima muone Yesu Kristo katika kila habari unayosoma. Hilo ni jambo la kwanza. Kama vile kitabu ambacho unachoenda kuchukua maktaba, utakuta kimeandikwa pale physics, kimeandikwa chemistry, ujue kabisa kwamba kinazungumzia habari za chemistry kule. Na hichi kitabu kinazungumzia habari za ukombozi ulioletwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo zingatia kiini cha Biblia ni Yesu Kristo. Jambo la pili, hakikisha unaisoma Biblia yote. Hakikisha unaisoma Biblia yote mwanzo mpaka mwisho. Hapo unajiwekea muda miezi 3, miezi 6, isizidi mwaka. Hakikisha ndani ya kipindi umesoma Biblia yote, na kila siku hakikisha unajiwekea nidhamu hiyo, ili kwamba upate maarifa kwanza ya Biblia, ili sidi kwamba Roho Mtakatifu atakapokufundisha kuchukua kifungu na kifungu basi uweze kuelewa. Na jambo la tatu, tumesema soma kwa kujifunza au soma kwa muktadha, ukizingatia waandishi, ukizingatia jina, ukizingatia kitabu kiliandikwa lini, ukijifunza na wenzako, ukimshirikisha mkufunzi wako na kurejea tafsiri mbalimbali, itakusaidia kuelewa Biblia kwa undani na kwa kina. Na jambo la nne tumesema jifunze kwa kutafakari. Kaa chini utafakari zile habari. Hapo ndo Roho Mtakatifu atakuunganisha na habari fulani ambayo ulisoma sehemu fulani kuelewa zaidi. Ndio maana tunasema kulikuwa kuna umuhimu wa wewe kusoma kwanza Biblia yote. Kwa hiyo unavyotafakari, Roho Mtakatifu atakusaidia kuunganisha vifungu katika habari hizo. Na jambo la tano, jifunze kwa kuandika. Tumia kalamu yako, tumia daftari lako kuandika kile unachojifunza katika ile habari, au ambalo ulielewi liandike, na lile ambalo unaliona la mashaka au unaona kama limeingia ndani ya akili yako tofauti na kile, liandike, litakusaidia kwa sababu Roho Mtakatifu yuko na wewe. Na jambo la mwisho, hakikisha unaomba kabla ya kusoma neno la Mungu au kujifunza. Mambo ukiyazingatia basi atakuwa ni muhimu sana kwako. Basi tutakuwa tumemaliza sehemu ya kwanza ambayo inahusiana na Biblia. Darasa linalofuata tutajifunza tena jambo lingine. Mungu akubariki sana. Naitwa Mchungaji Dennis, huduma ya Nuru ya Upendo wa Kristo. Bwana akubariki. Shalom, asante.